Tuseme kwamba hakuna kilichofikiwa. Kwanza ningependa tuelewe kwamba hizi ni rasimu. Kanuni zilizoletwa hapa ni rasimu na kanuni zote ni za waziri. Kwa hiyo tulichofanya leo Sumatra ni kuleta rasimu ili tupate maoni, na baada ya kupata maoni ya wadau, kazi ya Sumatra ni kwenda kuyaangalia na kuboresha tena zile kanuni. Lakini mwisho wa siku, kwa vile hizi ni rasimu na mwenye mamlaka nazo ni waziri mwenye dhamana, ndiye ambazo atapelekewa kwa uamuzi zaidi. Labda tuseme hivi, hizi kanuni zinakuja mara ya pili. Mara ya kwanza zililetwa, lakini wadau wakaomba zitafsiriwe kwa Kiswahili. Kwa hiyo sasa hivi ni mara ya pili zinaletwa, na japo mwanzoni tulipata maoni yao, na sasa hivi tena tumechukua maoni yao. Muda waliopewa ni kuanzia leo kwa wale ambao wanafikiri wanahitaji tena muda zaidi, lakini walishapewa muda siku za nyuma ili waje leo walete maoni yao. Kwa hiyo leo ni kwamba wameongezewa tu siku nyingine 14 zaidi kutoka siku ambayo nyuma walishapewa kama siku 5, 6, 7 hivi, walishapewa tena hizi rasimu kwa ajili ya kuzisoma kuleta maoni yao siku ya leo. Labda tu tuseme kwamba hakuna uadui kati ya Sumatra na wasafirishaji. Sumatra anafanya kazi yake. Kazi ya Sumatra ni kudhibiti huduma na kuhakikisha huduma siku zote inakuwa bora. Kwa hiyo sisi hatuoni kwamba kuna uadui au kuna chuki yoyote. Kila mmoja anatakiwa tu atimize wajibu wake kama ilivyo kwenye sheria. Msafirishaji atimize wajibu wake, Sumatra afanye wajibu wake ambao tuseme wajibu wake yeye Sumatra ni wa kiudhibiti. Na mdhibiti mara zote anakuwa kama refarii. Anachofanya ni kuhakikisha kwamba mtoa huduma anatoa huduma vizuri na anayepokea huduma yule msafirishwaji naye anapata huduma nzuri. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni hapo katikati kuhakikisha wote wawili wanapata huduma. Naomba niseme, na hapa narudia, hakuna maafikiano. Nimeshajibu hili swali. Tulichosema ni kwamba leo tumekuja kwa ajili ya kupata maoni ya wadau. Kwa hiyo hakuna swala la maafikiano. Tunachukua maoni na kwenda kuyafanyia kazi zaidi. Na maoni ni ya kila mdau ambaye amefika hapa leo.
Naitwa Agustino Kome, natoka katika taasisi ya Chartered Institute of Logistics and Transport tawi la Tanzania. Katika shughuli ya leo nimekuwa ni mdau kwa mambo ya udhibiti wa utungaji wa sheria na udhibiti wake kama unavyoendelea. Kwa hiyo nimefika hapa kwa ajili ya kujadili rasimu sheria kwa upande wa bodaboda, sheria kwa upande wa maroli na sheria kwa upande wa mabasi na usafirishaji wa abiria. Sasa katika maana hii ni kwamba leo tutajadili hizi rasimu na zikishatoka, kwa sababu mara ya kwanza tulijadili, lakini tukaomba kwamba Sumatra waende wakabadili kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu watu wengi ilikuwa ni tatizo. Kwa hiyo leo wamezileta kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tukishajadili leo zitatoka zitakwenda katika baraza la mawaziri, na katika baraza la mawaziri ndio wataamua ziweze kutumika. Na kwa maana hiyo zikishakubalika, na maana kwamba sheria ya Sumatra ya udhibiti wa maroli, mabasi na pikipiki itakuwa inajifuta ya 2008, itakuwa inaanza ya 2014, kwa sababu mchakato ulianza toka 2014.